Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya. Kwa majina kama vile mmesikia, naitwa Mary. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka kumshukuru mchungaji wa Mungu kwa sababu ya kunipa mahali hapa ndio niweze kusimama na kupeana neno la Bwana. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na pia kumshukuru Mungu ni kwa sababu alikuwa amejua siku ya leo, tarehe ya leo nitakuwa mahali hapa, na siku ya leo na mwezi huu nitakuwa mahali hapa ndio niweze kunena neno la Bwana. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mnaweza kaa chini ndio tuweze kusikia neno la Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo sishukuri hilo jambo kama ni kawaida. Silishukui vile tu mnaweza kulishukua, lakini ninalishukua nikijua ya kwamba ni Bwana alisema ya kwamba, na akajua na akaandika ya kwamba siku ya leo nitasimama katika hili madhabahu ndio niweze kunena neno la Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu neno la nguvu, neno la Bwana lina nguvu, neno la Bwana lina uponyaji, na neno la Bwana linaweza kufungua. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaposikia neno la Bwana siku ya leo, wacha tufungue masikio yetu ndio tuweze kusikia vile Mungu anataka. Na kwa hivyo ukitaka kusikia sauti ya Mungu lazima ufungue moyo wako ndio uweze kusikia. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo tuwe tayari ndio tuweze kulisikia neno la Bwana. Kama ni kutukanya anatukanya, tuweze kusikia.
Amen.
Kama anataka tubarikiwe, tuweze kupokea hizo baraka kwa jina la Yesu. Tutasikia katika kitabu cha Zakaria mstari wa kwanza, Zakaria 2 mstari wa kwanza. Mstari wa kwanza linasema ya kwamba kisha nikatazama juu, pale mbele yangu alikuwapo mtu mwenye kamba ya kupima mkononi mwake. Bwana Yesu apewe sifa. Aya, mstari wa pili nasema, nikamuuliza, unakwenda wapi? Akanijibu, kupima Yerusalemu, kupata urefu na upana wake. Haleluya. Wacha tufikishe hapo kwanza. Inasema ya kwamba katika kitabu cha Zakaria mstari wa Zakaria 2 mstari wa kwanza inasema ya kwamba kisha nikatazama juu pale mbele yangu alikuwepo mtu mwenye kamba ya kupima mkononi mwake. Haleluya. Ati nilipotazama nikaona pale mbele kuna mtu aliyekuwa na kamba anataka kupima. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati huu tuko watu ni wengi, watu wako wanakupima. Haleluya. Na wako na kamba mikononi mwao. Bwana Yesu apewe sifa. Inasema ya kwamba ate alikuwepo mtu mwenye kamba ya kupima mkononi mwake. Haleluya. Mahali tuko, mahali uko, kuna mtu ambaye ameshika mkononi mwake kamba ya kukupima. Bwana Yesu apewe sifa. Na huwezi ukajua ni nani, siwezi nikajua ni nani, huwezi ukajua ni nani. Bwana Yesu apewe sifa. Anaweza kuwa ni jirani yako, anaweza kuwa ni jirani yangu, anaweza kuwa hata ni mtoto wangu. Bwana Yesu apewe sifa. Anaweza kuwa hata ni mtu kutoka kwa nyumba yako, lakini hujui ni nini ameweka katika moyo wake, hujui ni nini anakuwazia, hujui ni nini ameshika. Bwana Yesu apewe sifa. Inasema ya kwamba kisha nikatazama juu pale mbele yangu alikuwa mtu mwenye kamba ya kupima mkononi mwake. Haleluya. Hakuwa amejua ameshika nini, lakini alipotazama pale mbele akaona kuna kitu ameshika. Kuangalia akaona ni kamba ameshika. Bwana Yesu apewe sifa. Mstari wa pili inasema, nikamuuliza unaenda wapi? Haleluya. Nikamuuliza unaenda wapi? Nilipokuwa ninaona ya kwamba kuna kitu ameshika katika mkono wake, nikamuuliza.
Unaenda wapi? Akanijibu, kupima Yerusalemu, kupata urefu na upana wake. Bwana Yesu apewe sifa. Inasema ya kwamba ati akamwambia, unaenda wapi? Akamjibu, ninaenda kupima Yerusalemu nione urefu wake na upana wake. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wakati huu Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kuna watu wanakupima, kuna watu wananipima, kuna watu wanakupimia maisha. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya.
Amen.
Na wakati tunaomba, wapendwa, wakati ninaomba, wakati unaombea kanisa lako, wakati unaombea watoto wako, ujue ya kwamba kuna watu hawakutakii mema. Kuna watu wamekushikia kamba mkononi mwao, wanakupimia maisha, wananipimia maisha, wanakupimia hata ndoa yako. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Hata wakati mahali tuko saa hii, kuna watu wameweka kamba katika hili kanisa, wapime waone urefu wake, wapime waone upana wake. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini ninajua ya kwamba hawataweza.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Hawataweza kuipima. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hapo inasema, ya tatu inasema, kisha malaika aliyekuwa akizungumza nami akaondoka, malaika mwingine akaja kukutana na yeye. Mstari wa 4 inasema, na kumwambia, kimbia umwambie yule kijana, Yerusalemu utakuwa mji usio na kuta kwa sababu ya wingi wa watu na mifugo iliyomo. Haleluya. Akakimbia akamwambia, kimbia umwambie yule kijana, kimbia umwambie yule mtu, kimbia umwambie yule mzee, kimbia umwambie yule mama ya kwamba ati Yerusalemu. Yerusalemu ni nani? Ni wewe. Yerusalemu ni mimi. Yerusalemu ni mwingine. Umwambie ya kwamba huwezi kupimika. Bwana Yesu apewe sifa. Na kumwambia, kimbia umwambie yule kijana, Yerusalemu utakuwa mji kwa sababu wewe huwezi kupimika. Baraka ambayo Mungu amekupa hakuna mtu atakaye izima. Bwana Yesu apewe sifa. Baraka ambayo amepatia watoto wako, baraka ambayo ametupa, hakika hakuna mtu ataturudisha chini, kwa sababu kuna Mungu mbinguni, kwa sababu hatuwezi pimika, kwa sababu hauwezi pimwa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Inasema na kumwambia, kimbia umwambie yule kijana, Yerusalemu utakuwa mji usio na kuta. Haleluya. Kwa hivyo zile baraka Mungu ametupatia, na zile baraka Mungu anakuja kupea watoto wetu, na zile baraka Mungu anakuja kutenda katika hili madhabahu, hazina ukuta. Hazina ukuta, ni kwa sababu Mungu hakika atatenda na Mungu atatenda. Kwa hivyo hizo baraka hazitakuwa na ukuta, zitatoka kaskazini, zitatoka mashariki, kila mahali baraka zitatoka. Ni kwa sababu hakutakuwa na ukuta. Hakuna kitu kitatuzuia, hakuna jambo litakuzuia, hakuna jambo litazuia watoto wako, kwa sababu Mungu ataondoa hiyo ukuta. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Alikuja na kamba mkononi mwake, aweze kukupimia maisha, aweze kunipimia maisha, aweze kupimia watoto wako maisha. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini akasema ya kwamba Yerusalemu hakuwezi kupimika. Yerusalemu gũtingĩthimĩka. Bwana Yesu apewe sifa, kwa sababu kuna Mungu mbinguni. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo mstari mwingine inasema, mstari wa 5 unasema, mimi mwenyewe nitakuwa ukuta. Haya, hebu sikia hiyo mstari wa 5. Mimi mwenyewe nitakuwa ukuta wa moto kukuzunguka. Bwana Yesu apewe sifa. Neno limesema ya kwamba Bwana atakuwa moto kuzunguka huo ukuta. Kwa hivyo wakati huu tuko, hakika Mungu atatuzingira na damu yake. Kwa hivyo ataweka ukuta katika maisha yetu, ataweka ukuta katika maisha ya watoto wako, ataweka ukuta mrefu katika maisha ya watu wa nyumba yako. Bwana Yesu apewe sifa. Hata biashara ambazo tumeweka, biashara Ameweka. Hakika kwa sababu Mungu wetu ataweka biashara, ataweka ukuta mrefu. Hakuna kitu kitafanya biashara yako ianguke. Hakuna kitu kitafanya biashara ya watoto yako ianguke. Hakuna mahali mtoto wako anataka kwenda hataenda, kwa sababu Mungu ataweka ukuta mrefu. Kwa hivyo hakuna mtu atakayekuja kupima hiyo maisha yako. Hakuna mtu atakuja na ameshika kamba kwa mkono wako aweze kuipima, kwa sababu Mungu ataondoa hiyo ukuta. Bwana Yesu apewe sifa. Tumwamini Mungu kwa sababu Mungu wetu anatenda. Tumwamini Mungu kwa sababu hakika Mungu akisema amesema. Bwana Yesu apewe sifa. Ikimalizia ya 5 inasema, nami nitakuwa
Nitaiweka nini, nitaiupload.
nitakuwa utukufu wake ndani yake. Kwa hivyo Mungu anapokuja, Mungu anapotubariki, ataweka utukufu ndani mwetu. Na hakika hakuna kidole ama mtu atakaye kupoint, kwa sababu Mungu already ameweka utukufu ndani yake. Bwana Yesu apewe sifa. Tusiwe na uoga, tuendelee na maisha tuliyo nayo. Lakini kile ninataka kusema ya kwamba tumwamini Mungu, hata kama watashika kamba kwa mikono zao, wakupimie maisha, wakunipimie maisha, wapimie watoto wako maisha, wakupimie mahali utafika, hakika hawataweza, kwa sababu Mungu wetu tayari ameweka ukuta. Bwana Yesu apewe sifa. Ni kama saizi mahali tulipo, hata mtu akitoka na huku nje hawezi akatufikia, kwa sababu tumewekewa huu ukuta, tumewekewa mwingine na mwingine, na pande hii tumewekewa. Kwa hivyo hata maisha tuko nayo, watu wa Mungu, tukiamini Mungu tayari ametuwekea ukuta, na tayari hakuna mtu atakaye kuja mahali hapa akufikie, kwa sababu Mungu ameweka ukuta. Bwana Yesu apewe sifa. Mstari wa 6 unasema ya kwamba njooni, njooni, haleluya, kimbieni mtoke katika nchi ya kaskazini. Ati Yesu anasema ya kwamba kimbieni watu wangu, kimbieni watoto wangu, kimbieni, kimbieni. Bwana Yesu apewe sifa. Njooni mahali mlipo, njooni kwa sababu kuna Mungu mbinguni. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa kuwa nimewatawanya kwenye pande nne za mbingu, asema Bwana. Kwa sababu nimewatawanya kwa nchi zote, kwa kuwa nimewatawanya kwenye pande nne za mbingu, asema Bwana. Bwana anasema ya kwamba kimbieni, kimbieni, njooni kwangu, kimbieni watu wa Mungu, tupotelee kwa Bwana, tuache kazi zetu zote, tukimbie kwa Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Tuweke maisha yetu kwa Bwana, tuweke maisha zetu na roho zetu kwa Bwana, tumwamini Bwana kwa sababu Mungu wetu ametuambia ya kwamba njooni kwangu. Haleluya. Kama mambo yamezidi, kama ni magonjwa, kama ni nini, kama ni mambo gani imekulemea, kimbia kwa Bwana. Haleluya. Mungu wetu amekuwekea ukuta. Mungu wako, Mungu wangu, Mungu wa watoto wako ametuwekea ukuta. Haleluya. Tutapotelea wapi? Labda tupotelee kwa Mungu. Na ndio maana mstari wa 6 ukimalizia unasema njooni, njooni, kimbieni mtoke katika hiyo nchi. Bwana Yesu apewe sifa. Tumwamini huyo Mungu, kwa sababu tukimwamini Mungu mambo yatabadilika na mambo yatakuwa sawa kwa jina la Baba. Bwana Yesu apewe sifa. Tumwamini Mungu tu,